Karibuni, karibuni sana Wanasingu, Wanababati, Wanamanyara, Watanzania wote na dunia kwa ujumla. Leo nataka nizungumzie kuhusu vita ya Ukraine na Urusi. Mimi sitazungumzia historia kwa sababu wataalamu wa historia walishaichambua mara nyingi na wananchi wameshaelewa kwa kiasi chake. Mimi nitazungumzia madhara nayaona kwenye vita hii. Ila kwenye madhara nitagawa madhara ya aina tatu: kiuchumi, kisiasa na kijamii. Madhara nayoona kwenye uchumi ni kwamba ikumbukwe kwamba Afrika wanaagiza mapipa 69,000 kwa kila siku kutoka hizi nchi, Ukraine na Urusi, mafuta ambayo hajachakatwa, mapipa 69,000. Kinachokuja kutokea hapa ni kwamba kukiwa na upungufu kwenye kuagiza huku mafuta kutasababisha bidhaa hii kuwa adimu sokoni. Kukiwa na bidhaa ikiwa adimu sokoni, maana yake inasababisha mfumuko wa bei ambao utasababisha maisha ya wananchi kuwa ya shida sana. Kwa hiyo hiyo ndo madhara namba moja kwenye kipengele cha kiuchumi. Madhara mengine ninachoyaona ni kwamba kutakuwa na uhaba wa bidhaa ya potassium, kwa sababu potassium ndo inazalishwa kwa wingi wapi? Urusi na Ukraine. Kwa hiyo vita hii itasababisha kuwa na upungufu wa bidhaa hii, ambayo hii bidhaa inatumika kutengenezea mbolea na hata inatumika kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo napenda tena nizungumzie kijamii. Jamii imekuwa imehangaika sana kuteseka kwenye vita hii kwa kukosa chakula. Tukumbuke kwamba nchi za kaskazini mwa Afrika, nchi kama Misri, kama Algeria, Tunisia na Libya, wamekuwa wanaagiza bidhaa ya ngano kutoka hizi nchi. Kwa hiyo kutokana na vita hii kutakuwa na uhaba mkubwa wa chakula na itasababisha madhara makubwa ya kijamii kutokea katika nchi zetu. Kama tunavyokumbuka kwenye historia, vita ya pili ya dunia kabla haijaanza, dunia ilikuwa na akiba ya chakula ya asilimia 20. Lakini baada ya vita hii kutokea na mwisho wa vita hii, dunia ilikuja kupata nakisi, yani maana yake upungufu wa chakula kwa asilimia 10. Kwa hiyo madhara ya kijamii yameonekana kwenye vita hii ni makubwa sawasawa na ya kiuchumi. Madhara mengine nataka kuzungumza ni madhara ya kisiasa. Tumekuwa tunaona na tunasikiliza kwamba vita iliyopo sasa hivi ni vita ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi itapelekea kila nchi kutetea maslahi yake na kusababisha kuwa na msukumo mkubwa wa siasa ya kibiashara, siasa ya kufungamana katika masuala ya kibiashara, kushirikiana katika biashara. Kwa hiyo madhara ya kisiasa itatokea ni kwamba pale diplomasia itakavyotumika kunyonya mwingine na kumnyanyua mwingine, kuumiza mwingine na kumsaidia mwingine. Hapa ndo diplomasia inatakiwa itumike kwa nia njema, ili tuwe na siasa ambayo itatuliza hizi nchi, zitasaidia hizi nchi kuwa na utulivu wa kiusalama, kuwa na wa amani, kuwa na upendo miongoni mwa dunia hii, miongoni mwa jamii katika dunia hii. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwenye madhara ya kisiasa ni kwamba mwanzoni kwa historia, kama nchi kama Tanzania ilisaidia sana ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na bara la Afrika. Lakini sasa hivi tumeingia kwenye vita ya kiuchumi ambayo kila nchi inatetea rasilimali zake, inatetea watu wake katika kuwapa huduma mbalimbali. Lakini huduma zinatolewa kwa pesa. Kwa hiyo lazima nchi iwe na vyanzo vya mapato vingi ambavyo vitatokana na wawekezaji, vitatokana na uzalishaji wa wananchi wake ili uweze kutoa huduma kwa jamii. Lakini kukiwa na vita hii, wananchi wa maeneo yale na maeneo mengine kama tulivyoona mwanzoni kwamba yataathirika na hii vita. Kwa hiyo lazima diplomasia na siasa safi itumike katika vita hii. Ushauri wangu kwenye vita hii, sina hakika kwamba Umoja wa Mataifa na kupitia Baraza la Usalama watasaidia kuisha kwa vita hii. Ninachokiona hapa ni wale mabwana ambao wana nguvu katika Umoja wa Mataifa, ambao ni zile nchi kama tano sita hivi ambazo zina kura ya turufu, akiwepo Urusi, China, Marekani, Uingereza na hata Ufaransa. Hizi nchi ndio zitakuwa na msukumo mkubwa wa kumkataza mwenzao aache anachokifanya, kwa sababu kila mtu ana sababu za msingi za kutetea nchi yake kama Ukraine, na mwingine ana sababu za msingi ya kuivamia Ukraine. Kwa hiyo wito wangu warudi kwenye meza ya mazungumzo ili tatizo liishe, na nchi zingine za Afrika tukubali kwamba tusipende kukaa upande wowote, tukae neutral ambako Ndo salama zaidi kuliko kukaa upande wa Mrusi wala Ukraine. Kwa hiyo nawapongeza serikali yangu ya Tanzania kwa kukaa neutral, kwamba siku zote kwanza hata sera yetu ya mambo ya nje inazungumzia habari ya kutokufungamana na upande wowote. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali yangu na nawatakia kazi njema, all the best.